Wote wa Kitanzania wameathiriwa na magonjwa yasiyoambukiza NCDs, Non-Communicable Diseases.
Kamilishwa katika pendo takatifu, uzae tunda lile la Roho Mtakatifu, ili uwe na ujasiri katika siku ya hukumu.
Karibuni katika sehemu ya pili ya mwendelezo wa somo letu la fiziolojia ya mwili. Katika sehemu ya kwanza, kumbuka tulijifunza kuhusiana na namna ambavyo shinikizo la juu la damu huweza kuleta changamoto katika mwili, alafu tukaangalia juu ya mifano takribani minne ya watu ambao walipitia changamoto hii ya shinikizo la damu, alafu tukaangalia baadhi ya visababishi ambavyo vimetajwa wazi katika Biblia na Roho ya Unabii kuweka wazi ili kuweza kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Katika siku hii ya leo tutaendelea na sehemu ya pili ya somo hili katika mwendelezo wetu wa kujifunza fiziolojia hii ya mwili, kipengele cha magonjwa mazito. Kabla ya kuanza, tuinamishe nyuso zetu tupate kumshukuru Mungu. Asante Mungu wa mbinguni kwa kuwa nasi tena tunapoenda kuanza sehemu hii ya pili, na alika uwepo wako ukae pamoja nasi, tufundishe tena kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Sasa katika shinikizo la damu huwapata pia Waafrika. Waafrika hupata shinikizo la damu katika namna tofauti na watu wengine. Ieleweke kwamba shinikizo la damu lina uhusiano wa karibu sana na kuharibu organ nyingine zinazokuwa zikitumika katika mwili, na hivyo hutukia sana pia hata kwa vijana, ambapo katika upande wa vijana ukinzani wa shinikizo la damu hupata sana Waafrika usiku. Waafrika wengi wanapata shinikizo la juu la damu usiku. Utagundua kwamba katika kwetu Afrika wagonjwa wengi wa stroke wanapatikana usiku kuliko mchana na asubuhi. Ni kwa sababu shinikizo la juu linapanda sana usiku. Hatari ya shida ya figo, kiharusi, moyo kushindwa kufanya kazi vizuri na kifo huongezeka sana kwa watu ambao wana hii changamoto ya shinikizo la damu, hasa kwetu huko Afrika. Sasa swali la msingi siku hii ya leo ni hili, swali ni hili: shinikizo la damu ni nini? Shinikizo la damu ni nini? Muhimu kuelewa ni hii. Shinikizo la damu hugawanyika katika kulingana na kiwango moyo wa mwanadamu unavyosukuma damu, ambapo kuna msukumo wa damu, yani jinsi moyo wako unavyosukuma damu, yani ule msukumo wa damu ni sawa sawa, ambao ndio ile shinikizo la damu ni sawa sawa na namna moyo wako unavyosukuma damu. Pressure ambayo moyo wako unasukuma damu kwenda sehemu nyingine za mwili inaitwa systolic, na pressure ambayo mwili wako unapokea damu inaitwa diastolic. Ambapo katika systolic ni msukumo wa damu, moyo unaosukuma damu kwenda sehemu mbalimbali za mwili, yani moyo unapopush damu kwenda sehemu mbalimbali za mwili. Alafu na diastolic ni msukumo wa damu ambapo moyo unapokuwa ukipokea damu, unapokuwa ukitulia, unapopokea damu chafu kutoka sehemu mbalimbali za mwili. Muhimu kuweza kuelewa ni hii vizuri kabisa ya kwamba moyo huu wa binadamu unaofanya kazi vizuri, systolic blood pressure ni damu tunayoipata katika ukuta mkubwa wa moyo, ventricle ya kushoto inayosukuma damu kwenda juu, na diastolic blood pressure ile ni damu tunayoipata katika chemba ndogo inayopokea damu kutoka sehemu za juu na sehemu za chini, yaani ile katika right atrium. Sasa shinikizo la damu hugawanyika kulingana na kiwango cha msukumo wa damu. Sasa nataka tuangalie hivi viwango kwa taratibu. Kiwango moyo unapopokea damu, moyo unapotoa damu, moyo unaposukuma damu ni systolic, moyo unapopokea damu ni diastolic. Damu ya kawaida, kiwango cha kawaida cha moyo, ukienda kupima blood pressure yako kwa mtu wa kawaida, moyo unaposukuma damu inatakiwa chini ya 130 na moyo unapopokea damu inatakiwa isiwe chini ya 85. Kwa hiyo range kati ya 100, irenji katika hizo namba, ambapo BP kubwa ila ya kawaida, mwanadamu akipima pressure yake ikawa kati ya 130 hadi 139 ni pressure ya juu ila ya kawaida. Alafu na moyo wake unavyokuwa ukipokea damu ikawa ni kati ya 85 hadi 89, inapokea kwa kiwango cha juu ila cha kawaida. Shinikizo la damu gredi ya kwanza ni kati ya 140 hadi 159, moyo unavyokuwa ukisukuma damu. Kwa moyo wa mtu atasema nasikia moyo kama unakimbia sana. Alafu na moyo unavyopokea damu irange kati ya 90 hadi 99. Alafu na gredi ya pili ambayo inaitwa malignant hypertension. Mgonjwa akiwa na hii mara nyingi akifika hawezi kutoka hospitali, atalazwa kwa ajili ya kutundikiwa dawa, kuhangaikiwa, kuishusha hiyo damu pressure taratibu. Ni juu ya 160 na moyo ukipokea damu zaidi ya 100 ni hatari kubwa sana kwa mwili wa binadamu. La shinikizo la damu huweza kugawanywa kulingana na kazi, kwa wale wanaofanya kazi ofisini, wale ambao wanatembea na wale ambao wako nyumbani. Shinikizo lao la damu, kiwango chao cha pressure hutofautiana. Zingatia ifuatayo: mfanyakazi wa ofisini akipima blood pressure yake ikawa juu ya 140 na chini ya zaidi ya 90, ni kwamba huyu mtu ana shida, pressure yake iko juu sana, kwa ana shinikizo la juu la damu. Kwa yule anayetembea, akiwa anatembea, akitembea kwa ile ndani ya masaa 24, pressure yake ikiwa juu ya 130 chini ya 100 zaidi ya 80, inamaanisha pressure yake iko juu zaidi. Kwa wastani, wakati wa mchana ukipima pressure yako mchana ikiwa zaidi ya 135 chini ya zaidi ya 85, inamaanisha una pressure kiwango cha juu cha damu. Alafu kwa masaa ya usiku ikiwa zaidi ya 120, ukipima pressure usiku ikiwa zaidi ya 120 chini ya zaidi ya 70, inamaanisha una kiwango cha juu cha damu. Na kwa nyumbani ukiwa una zaidi ya 135 chini ya zaidi ya 85, inamaanisha una kiwango cha juu kabisa cha damu. Na hii hali ndio inaleta changamoto ya shinikizo la juu la damu. Sasa shinikizo la juu la damu, huwa kuna namna ya kupima huu msukumo wa damu na kutambua uwepo wake. Si kwamba hakuna utaratibu, upo utaratibu. Utaratibu huu huhusisha: moja, namna mgonjwa anavyokaa; mbili, namna mkono wake anavyokuwa akiweka vizuri; tatu, inahusisha pia kifaa kinachokuwa kikiwekwa; nne, miguu yake inavyokanyaga chini; tano, mgonjwa hapaswi kuongea kabisa anapopima pressure. Alafu ndipo tunapoweza kupata majibu sahihi. Picha hiyo inaonyesha namna mtu anavyokaa, yapasa akae na mgongo wake huweze kugusa kitako cha nyuma cha kiti. Pili, miguu yake yapasa ikanyage chini yote miwili vizuri. Tatu, mkono wake upate sapoti ya kitu cha kumsaidia, aidha ni meza au sehemu ambayo imeandaliwa maalum kwa ajili ya kumsaidia mkono. Kisha ndipo afungwe mashine yake, alafu aweze kupimwa hiyo mashine, aweze kupimwa hiyo kiwango cha damu. Uchunguzi wa blood pressure. Tofauti kati ya systolic blood pressure ni tofauti kati ya damu inavyokuwa, moyo unavyokuwa ukisukuma damu kwenda sehemu mbalimbali za mwili, systolic blood pressure, na diastolic blood pressure, jinsi ambavyo moyo wa mwanadamu unavyokuwa ukipokea damu kutoka sehemu mbalimbali, inapaswa kuwa kati ya 40 na 60 milimita za mercury. Ikizidi hapo au ikiwa chini ya hapo, humaanisha kwamba kuna changamoto. Namaanisha hivi kwamba ukipima blood pressure ni 120 kwa 80, ukichukua 120 kutoa 80, tofauti ni 40, uko kwenye kiwango cha kawaida. Lakini ukipima blood pressure ikawa ni 100 kwa 80, ukichukua 100 ukatoa 80, tofauti ni 20, inamaanisha kuna kitu ambacho hakiko sawa. Pulse pressure ambayo ndio kitu hicho kipimo kinaitwa PP, pulse pressure Ni unachukua systolic blood pressure una minus, yani unatoa diastolic blood pressure. Kwa mfano mtu amepima na pressure 123 chini ya 83. Kwa ukichukua 123 ukitoa 83 unapata 40. Kwa inamaanisha kiwango chake kipo katika kiwango cha kawaida cha binadamu wa kawaida. Katika kuchunguza hii kupima blood pressure, pulse pressure ya chini ya 40 huashiria nini? Huashiria kupungua kwa ufanyaji kazi wa moyo. Kama kwa wagonjwa wa moyo anashindwa kufanya kazi, yani anaanza kupata kitu kinachoitwa heart failure. Kwa ukipima blood pressure alafu ukachukua pressure ya juu ukatoa pressure ya chini na tofauti yake ikawa chini ya 40, inamaanisha nini? Inamaanisha moyo wako unafeli, umeanza kupoteza uwezo wake wa kufanya kazi. Alafu na ukachukua ile pulse pressure ukiipima ikawa zaidi ya 60, yani ulivyotoa ile tofauti ikawa zaidi ya 60, hutukia sana kwa wazee. Hii huwa ni kwa sababu ya zifuatazo: Moja, msukumo mkubwa wa damu. Mbili, mafuta katika mishipa ya damu. Tatu, upungufu wa damu kutokana na kukosekana kwa madini ya chuma, kwa ana damu kiasi kidogo, yani ana anemia. Alafu mwili wake unavyo, moyo wake unavyopambana, inabidi usukume damu kwa nguvu ili ile damu kidogo izunguke katika viungo vya muhimu, na hivyo ukitoa tofauti yake unapata tofauti yake kuwa ni kubwa sana. Na nne ni mgonjwa ambaye ana goita iliyokuwa kubwa, yani hyperthyroidism, anapata ile goita. Tunaanza kufikiria yumkini huyu mtu ana goita. Pulse pressure zaidi ya 60 huashiria hatari ya kupata magonjwa yafuatayo. Moja, magonjwa ya mshtuko wa moyo, yani heart attack. Ile mtu amekaa anapata mshtuko wa moyo, anaweza akapoteza fahamu au akafariki. Mbili, kiharusi hasa kwa wanaume, na tatu, anaweza akapelekea kupata hiyo kifo. Uchunguzi wa blood pressure, uchambuzi wa awali yafaa uzingatie mambo yafuatayo. Pima blood pressure yako kwa mikono yote miwili, na tofauti kati ya mikono inatakiwa isizidi 10. Yaani ukipima mkono wa kuume na mkono wa kushoto pressure zake hazitalingana. Ukichukua kutoa tofauti ya hizi pressure isizidi 10. Tumia mkono ulio na BP kubwa kupata majibu. Kwa ukipima mkono ambao wenye BP kubwa, hayo ndio majibu ambayo unatakiwa utumie. Alafu tofauti kati ya BP ya mkono ikiwa ni zaidi ya 20, yapasa uweze kupata uchunguzi zaidi ya hapo, ndipo unaweza ukafanyiwa ECG au ukafanya echo kuweza kuangalia vitu vingine kwa namna rahisi. Blood pressure, mtu akipima blood pressure akiwa amesimama, katika wazee wale waliofika mara ya kwanza, yapasa wapime blood pressure wakiwa wamesimama na wapime blood pressure wakiwa wamekaa ili kupata tofauti ya pressure, kitu kinachoitwa postural hypertension, yani tofauti ya pressure kulingana na posture, kulingana na namna ya ukaaji. Tofauti ya BP ikiwa zaidi ya 10 huonyesha hatari na uwezekano wa zaidi sana. Yani tofauti ile ya mikono, ukipima tofauti ya mikono ikawa zaidi ya 10 huonyesha hatari ya mgonjwa kupata shida kwenye mishipa ya artery, mshtuko wa moyo, kiharusi na kuleta changamoto nyingine kwenye mwili. Na tofauti ya BP ikiwa zaidi ya 15 huonyesha hatari ya kupata magonjwa yafuatayo: mishipa ya damu ya pembeni kuleta kupata hitilafu kubwa sana, mshtuko wa moyo kwa 70% unaweza ukapata mshtuko wa moyo. Na tatu ni matatizo ya mishipa ya damu katika ubongo, na kupata kiharusi kwa 60% yanahusiana na kumbukumbu, watu wanaanza kupata changamoto ya kumbukumbu, yani kiharusi au dementia. Kiharusi au kupooza ni ugonjwa ambao umeelezewa pia katika Biblia. Kitabu cha Matendo 9 fungu la 32 hadi 33, Biblia inasema hata Petro alipokuwa akizunguka zunguka pande zote, akawatelemkia na watakatifu wakao Lida. Akamwona mtu mmoja huko jina lake Ainea. Mtu huyo amelala kitandani miaka 8, maana alikuwa amepooza. Alipata kiharusi Ainea na akawa amelala kitandani kwa muda wa miaka 8.
Kwa ni vizuri ku maintain na kuhakikisha moyo wetu unafanya kazi vizuri ili tusiweze kukaribisha changamoto nyingi ikiwemo kiharusi. Tofauti kati ya blood pressure zaidi ya 10 hadi 15 huonyesha hatari ya uwezekano wa kupata magonjwa yafuatayo: kisukari inaingia kwenye mstari, shida ya figo inaingia kwenye mstari, kushuka kwa kumbukumbu kunaingia kwenye mstari, huwapata matatizo ya moyo na matatizo mengine kwa miaka 13 baadaye mwanadamu anaweza akapata changamoto nyingine. Ndipo Mithali 14 fungu la 30 akasema, moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Katika hili vihatarishi vya kupata magonjwa ya moyo na mishipa ya damu, cardiovascular risk factors, ni kama zifuatazo. Zaidi ya 50% ya wagonjwa wa shinikizo la damu wanaongeza hatari ya kupata magonjwa ya moyo ya mishipa ya damu, yaani kupata shida kwenye ile mishipa ya moyo, mishipa ya damu inayosambaa kwenye moyo, wana hatari kubwa sana. Mara nyingi huwa ni watu wafuatao: moja, wenye kisukari. Mtu akiwa tu ana kisukari, ugonjwa wa sukari, ana hatari ya 15% hadi 20% kupata changamoto kwenye moyo. Mbili, tatizo la mafuta ya mwili. Watu ambao ni wakubwa, wamenenepa, wana mafuta mengi mengi kwenye mwili. Kumbuka unaweza ukawa mwembamba kama mimi, lakini una mafuta mengi kwenye mwili. Kwa kuna mafuta mengi kwenye mwili, wana zaidi ya 30% ya kupata shida kwenye moyo. Uzito kupindukia, wale wenye vitambi wana 40% ya kupata changamoto ya kupata moyo. Wale wenye asidi ya uric nyingi, madhara ya kula nyama kupitiliza na hatimaye watu wanapata uric acid high level katika damu, wana asilimia takriban 25 ya kupata shida ya moyo. Na wale watu ambao wana metabolic syndromes, yani mwili yao inashindwa kurekebisha kiwango cha madini katika hali ya kawaida ya mwili, wana zaidi ya 40% ya kupata changamoto katika moyo wao jinsi inavyokuwa ikifanya kazi. Ongezeko la asidi ya uric ni la kawaida kwa mgonjwa wa shinikizo la damu. Kwa mtu akiwa na shinikizo la damu, jambo la kufahamu ni kwamba kiwango chake cha uric acid kitakuwa kinaongezeka, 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 kinaongezeka. Na miongoni mwa vitu vinavyochochea kuongezeka kwa uric acid kwa mwanadamu, moja ni chakula. Katika chakula tunaangalia kuna maini na nyama, kuna vinywaji kama pombe, kuna nafaka zinazochochea kuongezeka uric acid kwenye mwili ni kama njegere, maharagwe makavu sana yanachochea kuongezeka uric acid kwenye mwili. Alafu dawa na kurithi, kuna dawa kama dawa za diuretics. Nikisema diuretics ni zile dawa ambazo mgonjwa anapewa ili akojoe sana, kupunguza kiasi cha maji na kupunguzia moyo kufanya kazi. Kwa mfano anapewa furosemide au anapewa spironolactone ili aweze kukojoa sana ili kuweza kuondoa yale maji kwenye mwili. Ina hatari ya kusababisha kiwango chake cha uric acid ikaongezeka. Alafu nyingine ni vitamini B3. Wanaotumia supplements ya vitamini B3 kwa wingi wana hatari ya kupata hiyo changamoto. Magonjwa ambayo yanaweza kupelekea mtu uric acid ikawa nyingi ni kitambi, magonjwa ya figo na magonjwa ya ngozi kama psoriasis, yakapelekea mtu akapata hii changamoto ya uric acid ikaongezeka kwenye damu ya mwili binadamu. Na uric acid inapokuwa nyingi inaongeza hatari ya kupata changamoto kuathiri viungo vya mwili ikiwemo na moyo wa mwanadamu na kuleta shida. Kwa shinikizo la juu la damu kabisa hupelekea kushindwa kwa ogani nyingine za mwili kufanya kazi. Baadhi ya ogani hizo ni kama vile ubongo. Kuna mabadiliko ya kimuundo ambayo hutokea katika ubongo wa mtu ambaye ana shinikizo la juu la damu kama vile michubuko katika ugwe mweupe, yani white matter inapata lesions. Alafu kusinyaa kwa ubongo, ubongo wa mwanadamu unasinyaa, ukisinyaa ubongo wa mwanadamu hauwezi kurekebishika tena. Alafu kuziba kwa mishipa midogo na kupasuka, ndipo mwanadamu anapata ile changamoto inayoitwa kiharusi. Ubongo huu, wagonjwa ambao wana shida katika ubongo, katika changamoto katika ubongo, watakuwa na dalili kama zifuatazo. Moja, matatizo katika mfumo wa neva, na kikubwa atakachoanza kulalamika ni Changamoto kubwa inayoanza kuja ni wanaanza kupata ganzi, miguu inawaka moto, ganzi inaanza kuja. Wengine wanapoteza kumbukumbu, kiwango cha kumbukumbu kinaanza kushuka sana, na MRI inaweza kutumika, kipimo kikubwa sana kinaitwa MRI, inaweza kutumika kwa kuzingatia kwa watu kama hao. Baadhi ya ogani nyingine zinazoathirika ni figo. Figo mwanadamu huathirika, huweza kuathiri kutokana na yenyewe kushindwa au matatizo ya shinikizo la damu. Shinikizo la damu, tatizo huweza kujulikana kwa namna ambavyo mpaka mwanadamu aweze kufanya upimaji wa kupima kazi ya figo. Na namna ya urahisi ya kupima figo ni namna rahisi tu, unaweza ukatumia mkojo. Mkojo ukipima mgonjwa hajala protini yoyote, iwe ya mmea au ya wanyama, hajala protini zaidi ya masaa 8, alafu ukapima mkojo wake, katika ule mkojo wake ukakuta kuna protini zaidi ya 3, alafu ule mkojo unaonyesha kwamba mwili wake ulianza kujila wenyewe, yani ulianza kuvunjika vunjika wenyewe, anakuwa na kemikali inaitwa ketone inakuwa iko nyingi, inaanza kutupa akili kwamba yumkini huyu mtu kuna shida katika figo yake jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo unaweza kutumia urine dipstick au kuna wengine wanapima serum creatinine kuangalia kiasi cha sumu kwenye mwili na wengine wanafanya eGFR. Hivyo ni vitu vikubwa sana. Vipimo vinavyoweza kutumika katika moyo na mishipa ya damu na macho. Organ lazima ambazo ziangalie mtu akiwa na shinikizo la kubwa la damu, ni lazima uweze kupima moyo, mishipa ya damu na uweze kupima macho. Moyo unaweza kupima kwa kutumia ECG na echo. ECG ni kipimo kinachoonyesha umeme wa moyo unavyokuwa ukifanya kazi, ndio ile utaona kama grafu inajichora inaenda inajirudia, inajichora inaenda inajirudia, ile ndio inaitwa ECG. Echo ni kama ultrasound lakini inafanyika kwenye upande wa moyo, yenyewe inaonyesha structure ya moyo jinsi unavyotanuka na kusinyana kiwango cha damu kinachokuwa kikiingia. Alafu katika mishipa ya damu unaweza ukafanya ankle brachial index. Hii nitaonyesha wakati mwingine. Unachukua blood pressure, unapima pressure ya mguuni, unapima na pressure ya mkononi, alafu unahesabu, unafanya, unajua mishipa yako ya damu inafanya kazi vizuri au la. Alafu na mwisho unafanya kupima macho. Macho unafanya kwa kitu kinaitwa fundoscope. Fundoscope ni kifaa ambacho kinaangalia ndani ya jicho kwenye lenzi. Je, lenzi yako inafanya kazi bado au imeanza kupoteza uwezo wa kufanya kazi kwa sababu ya shinikizo la juu la moyo? Na vipimo hivi ni vizuri mtu ambaye ana shinikizo la juu la moyo, kwa watu wote wazima ambao wana miaka zaidi ya 50 waweze kuwa wakifanya angalau mara mbili kwa mwaka ili kuweza kujua maendeleo ya miili yao jinsi ilivyokuwa vizuri. Na ankle brachial index ni kipimo ambacho tutapima pressure ya mguuni, ya mguu wa kulia, unapima na unachukua na pressure ya mkono iliyokuwa juu, unagawanya. Ukigawanya majibu yake yapasa wewe hivi. Majibu yake yana gredi ambazo gredi zake ni kwamba inatofautiana kati ya mwanamume na mwanamke na namna ambavyo inaweza kuwa ikifasiriwa. Sasa namna rahisi ya kuielewa hiki kipimo, ile sehemu ya tatu tutakuwa na blood pressure machine, tutampima mtu alafu tutafanya ile calculation na tutaweza kuelewa vizuri. Vichocheo vya blood pressure katika siku ile tunapomalizia sehemu hii ya pili, vichocheo vya blood pressure ni kama vifuatavyo. Moja ni dawa. Dawa za majira hupelekea damu pressure kwenda juu. Wale wanaotumia dawa za majira wakiwa na shida ya pressure, pressure inaweza ikapanda juu. Vidonge vya majira hupelekea kuongezeka kwa pressure katika uwezo wa 6 kwa 5, yani systolic ikaongezeka kwa 6 na diastolic ikaongezeka kwa 5 kwa dozi ya juu sana ya estrogen, mtu akinywa katika kiwango hicho cha 50 microgram au na progesterone. Alafu kuna dawa za maumivu zinaitwa non-steroid anti-inflammatory drugs. Kwa mfano aspirin, mtu akinywa aspirin inaweza ikapelekea pia changamoto ya kuchochea kidogo damu yake kuongezeka, pressure yake kuongezeka kati ya 3 kwa 1. Alafu dawa nyingine ni kama acetaminophen. Acetaminophen, dawa nyingine ni antidepressant, wale ambao wanatumia dawa za kupunguza sonona au msongo wa mawazo wengi sana. Na matibabu ya shinikizo la damu, matibabu rahisi ni kama yafuatayo. Mithali 4 fungu la 23.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Kwa matibabu haya hugawanyika katika namna kuu mbili. Namna ya kwanza huitwa ni matibabu pasipo dawa, non pharmacological approach, na namna ya pili huitwa ni yale matibabu ya dawa. Lakini kitu cha kwanza ambacho mgonjwa huanza kutibiwa ni matibabu kabla ya dawa, na mgonjwa anayekuwa akitumia dawa huhakikishwa kwamba anarudishwa katika mtindo wa maisha wa kuishi katika mwanadamu pasipokuwa na dawa, ili maisha yake yaweze kwenda vizuri. Kwa jambo la kwanza la msingi la kurekebisha kiwango cha pressure ndani ya mwili wa binadamu ni lifestyle, mtindo wa maisha. Ndio kitu cha kwanza kabisa cha kurekebisha maisha ya binadamu. Alafu mtindo wa maisha ukiferi kurekebisha presha yako kukaa sawa, ndipo utaenda katika approach ya pili ambayo ndo mwanadamu itamlazimu atumie dawa. Na mtindo huu wa maisha, jambo la kwanza ni Wathesalonike wa pili 3 fungu la 10. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo tukiwaagizia neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Kwa mtindo wa kwanza, namna ya kwanza ya kurekebisha pressure ni mwanadamu lazima afanye kazi vizuri. Mtindo wa maisha mwingine ni kupunguza kiwango cha chumvi katika chakula unachokuwa unakula. Kuna uhusiano mkubwa kati ya ongezeko la chumvi na shinikizo la damu. Punguza kiwango cha chumvi katika chakula na acha kabisa kuongeza chumvi katika chakula. Acha vyakula vilivyo na chumvi nyingi kama vile fast food. Alafu jambo la tatu, kula chakula chenye afya, ambacho chakula chenye afya ni kula mboga za majani, kula matunda safi, wala wanaweza kunywa maziwa na kula mayai waliotoka katika vyanzo vinavyoaminika yafaa, na ikiwa wana shida ya mifupa yafaa zaidi. Acha mafuta ya wanyama, mafuta yaliyochemshwa sana achana nayo, na kuongezewa hydrogen yanaitwa trans fats ni mabaya sana, na vyakula vilivyoongezewa sukari na nyama hizo kwayo hazifai katika maisha yako ya kila siku. Na katika mtindo wa maisha, chakula chenye afya, ongeza mboga za majani zilizokuwa na nitrates. Mboga za majani hugawanyika kwenye makundi mengi. Sasa unapokula chakula, ongeza mboga za majani zilizokuwa na nitrates ambazo zinajulikana kushusha msukumo wa damu. Mboga hizo huitwa leaf vegetables, na beetroot iongezeke katika chakula chako. Swali, leaf vegetables ndio mboga gani? Hizo unazoziona kwenye picha ndio zinazoitwa leaf vegetables duniani kwa majina yake spinachi, kale, brokoli na jamii zote hizo unazoziona, kila mmoja kwa sehemu aliyoko utaziona hizo mboga jinsi zilivyo vizuri, na hakikisha unapata beetroot. Juisi ya beetroot inasaidia sana kurekebisha kiwango vizuri cha pressure kwa sababu ya wingi wa nitrates inayopatikana humo. Tafiti zinasema ya kwamba katika utafiti huu tunazingatia mzunguko wa damu katika ubongo, iligundua kuwa mzunguko uliongezeka katika front lobe, yani sehemu ya ubongo wa mbele, front lobe na white matter, baada ya matumizi ya kiwango cha juu cha lishe ya nitrate ikilinganishwa na kiwango cha chini cha nitrate. Kwa watu wakitumia chakula ambacho kina nitrate nyingi, hata uwezo wa ubongo wa mbele kupata damu unaongezeka. American Heart Association, shirika kubwa la damu linalohusika na kutafiti moyo duniani, waliandika uhusiano wa kula vyakula vilivyokuwa na nitrate na uwezo wa misuli ya moyo kutanuka na kusinyaa vizuri kwa mgonjwa ambaye moyo wake unafeli. Wakaandika wakasema, nitafasiri kwa Kiswahili, hii iko kwa Kiingereza. We found that within approximately 2.5 hours ingestions of single dose of concentrated beetroot juice. Kwa huyu ni mtu ambaye walichukua concentrated beetroot juice wakampatia anywe katika muda wa takriban masaa 2.5. Wakaja wakagundua ya kwamba Kiwango cha moyo wake kufanya kazi kiliongezeka. Katika tafiti hii wanasema, sehemu ya pili ya tafiti ya hiyo nukuu niliyoandika hapo, wanasema matumizi ya beetroot, ndani ya beetroot kuna enzymes nyingi ambazo zinafanya kazi kama beta blocker. Sema beta blocker ni aina ya kemikali zinazozuia moyo usikimbie kwa haraka. Anasema wanaotumia nitrates nyingi hasa zinazopatikana katika beetroot, chakula hiki kimeonekana kikifanya kazi vizuri kuwasaidia wagonjwa wa moyo kuliko dawa yoyote ambayo mwanadamu anakuwa akiitumia. Ndipo Ibrania 6 fungu la 7 Biblia inasema, maana nchi inayoinywa mvua inainyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao kwa ajili yao ililimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu. Kwa Mungu hunyesha mvua ili mboga ziweze kuzaa, tuweze kushiriki baraka za Mungu zitokazo mbinguni. Na Mwanzo 3 fungu la 18, nawe utakula mboga za kondeni. Katika mtindo huu wa maisha, chakula chenye afya, kula vyakula vilivyo na madini ya magnesium, calcium, potassium kama maparachichi, nafaka, mbegu za tofu na rijim, ili uweze kupata magnesium ya kutosha. Kula maparachichi. Katika magnesium hii ambayo tunaweza kuipata ni kwamba katika kula magnesium unaweza kupata kwa siku, mwanamume anahitaji kiasi cha miligramu 400 mpaka 420 za magnesium, na mwanamke anahitaji 310 mpaka 320 za magnesium. Na vyakula vilivyokuwa source ya magnesium ni hivi vifuatavyo: mbegu za maboga, spinachi iliyochemshwa, parachichi, maziwa yanayo kiasi fulani, mkate wa brown na maharagwe yale ya figo, yani kiasi kikubwa sana cha magnesium. Ndipo Mwanzo 1 fungu la 29 Mungu anasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu. Na kitabu cha Afya na Raha ukurasa 31 paragrafu ya kwanza anasema, nafaka, matunda, koko na mboga za majani, vyakula hivi vinaleta afya mwilini na kutia nguvu. Vinamtia mwanadamu moja, nguvu; mbili, uwezo wa kuishi miaka mingi; na tatu, akili timamu ambazo hazipatikani katika vyakula vinavyochochea mwili. Na Council on Diet and Food anasema kwa Kiswahili, watu wenye moyo mzuri lazima wawe na mboga za majani nyingi, matunda na nafaka katika lishe yao. Na jambo la mwisho ni punguza uzito. Punguza uzito, punguza kitambi, ondoa mafuta kwa njia nyingi sana. Punguza uzito, punguza kitambi, punguza mafuta. Utajua hivyo kwa kupima BMI yako, utajua hivyo kwa kupima kiuno chako, ukapima na hipsi zako, ukagawanya, inakuambia wewe ni mnene au mwembamba. Alafu tatu, unaweza ukapima kiuno chako na urefu wako, ikakwambia wewe ni mnene au mwembamba. Vipimo hivyo viwili, kiuno na hips na kiuno na urefu, hutumika kuwapima wale watu walio na unene wa kuzaliwa. Alafu BMI tunapima wale ambao hawana unene wa kuzaliwa, wale ambao hukua na kukaa vizuri. Ni kwa namna gani tunaweza tukapima na ni kwa namna gani tunaweza tukafahamu haya mambo? Tutajifunza sehemu ya tatu tutakapokutana kuangalia namna bora ya kupima blood pressure, brachial index, alafu na kupima uzito katika sehemu ya tatu ya magonjwa haya mazito. Mungu awabariki sana. Karibu sasa kwa maswali ili uweze kupata majibu kwa maswali yako. Karibu kwa swali la kwanza.
Asante dokta. Swali langu ni kwamba je, dawa za kienyeji, maana umesema dawa zozote zinasababisha damu, je, na dawa za kienyeji zinasababisha au ni dawa za
Asante sana. Dawa haijalishi ni dawa iwe ya kienyeji au iwe dawa ya dukani, ikiwa imetumika katika kiwango kisichotakiwa, ikiwa ina madhara katika mwili wa binadamu, yaweza kuathiri mwili, moyo wa binadamu na kuleta athari ya kudumu sana. Na kwa sehemu kubwa dawa nyingi sana zikiwa za dukani au zikiwa za kienyeji, na zinakwenda kuathiri, ukiachana na moyo, huathiri hasa kiungo kinachoitwa figo. Kwa ni vizuri pasipo kutumia kitu chochote isipokuwa katika kiwango sahihi, katika muda sahihi na katika wingi wake sahihi, una manufaa katika mwili wa binadamu, la sivyo huacha kuathiri maisha yetu na hatimaye kifo. Asante. Karibu swali jingine.
Ni kiasi gani sahihi?
Kiwango cha dawa kinachotakiwa kitumike hutegemeana na mambo mengi. Moja, umri wa mtu. Mbili, jinsia ya mtu. Tatu, uzito wa mtu. Kwa hivyo vyote huamua apate dawa kwa kiasi gani na kwa kiwango gani. Kwa hakuna mstari wa moja kwa moja kwamba dawa hii kwa kiwango hii yafaa huyu apate tu hivi, la, lakini huwa kuna kiwango ambacho lazima kipatikane, na sio kiwango tu. Kiwango hicho huamuliwa na hizo factors ambazo nimeweza kuelezeshea hapo awali. Kwa tukipata hizo factors zote tukapata kitu cha mtu, ndipo ambapo tunaweza kupata kiwango cha kumpatia mtu ambacho hakina athari katika viungo vyake vya mwili. Asante. Karibu kwa swali.
Swali ni kwamba kuna ufahamu kwamba mwili unaweza ukajitibia wenyewe kuweka katika mazingira sahihi na vitu sahihi vya asilia vya kuweza kuupatia nguvu hiyo nayo imefahamika.
Kwa upande wa lishe sahihi, mazingira sahihi ndio msingi mkuu ambao mwanadamu inabidi aweze kuishi nao. Tukumbuke ya kwamba kila kitu yapaswa kiweze kufanyika kwa kiasi. Yaani kuwe kuna kiasi cha chakula mtu anatakiwa kupata, kuwe kuna kiasi cha maji mtu anatakiwa kupata, kuwe kuna kiasi cha mazoezi mtu anatakiwa kupata, kuwe kuna kiasi cha mwanga wa jua anachotakiwa kupata, kuwe kuna kiasi cha kupumzika ambacho anatakiwa kupata, ambavyo ndio visaidizi vya asili ambavyo mwanadamu akivipata kwa uvumilivu mwingi na kwa muda mrefu, afya ya mwili wake kurejea mara kabla hata ya kuanza kufikiria kutumia hata tembe moja ya dawa kuingia ndani ya mwili wake. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana la kuweza kufanya. Na katika kulielewa hili, Mungu ndio mwasisi wa kutoa viwango duniani, na alitoa viwango kwa watu mbalimbali. Tutakumbuka ya kwamba katika Ezekieli sura ya 4 fungu la 9, Ezekieli alipewa aina ya chakula, kiwango cha chakula. Fungu la 10 akatoa aina ya kinywaji, na fungu la 11 akatoa kiasi cha kinywaji anachotakiwa kula na wakati anaotakiwa kufanya. Kwa Mungu ni mwasisi wa hayo mambo, anahitaji wanadamu tuweze kufuata. Tofauti ni changamoto ni moja tu, wanadamu tumejitengenezea njia zetu wenyewe na madhara yake huwa ni makubwa. Asante.
Mimi nina swali pale kwenye vile virutubisho, kama unaweza kurudi, tamani uongeze kueleza zaidi hapo.
Ninachoangalia hapo, niliangalia kitu kimoja tu, magnesium, ambayo ni compound muhimu kwa ajili ya moyo wa mwanadamu kuweza kufanya kazi vizuri ili uweze kukaa vyema. Miongoni mwa sosi za magnesium zilizopo duniani ambazo tunaweza tukazipata leo, tukapata madini ya magnesium, tukapata madini ya calcium, ambayo madini ya calcium yanasaidia moyo usiweze kwenda kwa haraka sana kukimbia, ili moyo uweze kukaa vizuri. Lakini calcium ikizidi husababisha moyo wa mwanadamu kwenda kwa kasi zaidi. Ndio katika wale wanaokunywa dawa za pressure kuna dawa inaitwa amlodipine au kuna dawa inaitwa nifedipine. Ni dawa ambazo zinaenda kuzuia madini ya calcium kuingia ndani ya moyo. Kwa madini ya calcium katika kiwango kinachotakiwa, madini ya potassium katika kiwango kinachotakiwa na madini ya magnesium katika kiwango kinachotakiwa husaidia moyo kufanya kazi vizuri. Miongoni mwa sosi zinazoweza kutupatia hivyo vitu ndio kama parachichi, nafaka zote kwa ujumla, mbegu ya tofu na legume. Kwa kuna mbegu ambazo nikisema mbegu ndio kama hizi mbegu za maboga, mbegu kwa jamii zake. Alafu na kuna tofu. Tofu ni ile inatengenezwa kutoka katika soya, alafu na legumes mbalimbali. Mwanadamu akizipata hizi anapata hiyo madini na afya ya mwili wake inaimarika mara. Basi kama hakuna swali, Mungu awabariki. Tukutane wakati mwingine, sehemu ya 3, magonjwa mazito, fiziolojia ya mwili wa binadamu.
Wake. Baba asema usiogope.
Nawe nilivyokusamehe hivyo fanya kwa wengine. Basi kwa imani pokea upendo wake. Amen.